Naitwa Peres Boniface Magiri, mkuu wa wilaya ya Nyasa. Ni mwandishi wa habari. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kwa namna ya pekee sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye si siku nyingi alikuwa mkoani kwetu Ruvuma kufanya ziara, lakini baada ya hapo aliweza pia kufika katika wilaya yetu ya Nyasa na kufanya shughuli mbalimbali za kiserikali na pia kufanya mkutano mkubwa hapa. Tunamshukuru sana, na wananchi wa wilaya ya Nyasa walifarijika sana kwa ujio wa Mheshimiwa Rais. Yale aliyotuelekeza, yale aliyotuagiza tunayasimamia kuhakikisha kwamba tunaendelea na utekelezaji. Aidha, pia Mheshimiwa Rais alisisitiza swala la uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu hii ndio habari sasa ambayo tulionayo. Hili ndilo jukumu kubwa ambalo tulionalo, jukumu la uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika wilaya yetu ya Nyasa tunategemea kufanya huo uchaguzi kama maeneo mengine hiyo tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024, tukiwachagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, lakini na wajumbe wa halmashauri ya kijiji au serikali ya kijiji kwa kundi mchanganyiko, lakini pia kwa lile kundi maalum la wanawake. Kwa hiyo hiyo tarehe 27 tunategemea kufanya kazi hii. Tupo kwenye maandalizi na maandalizi kwa ujumla yanaendelea vizuri katika maeneo yetu. Tunataraji kuwa na vituo kwa ajili ya zoezi linaloanza tarehe 11 la uandikishaji. Tutakuwa na vituo 421 ambayo kimsingi hivi ndivyo vitongoji vyetu. Kwa tutakuwa na hivyo vituo kwa ajili ya uandikishaji wa wananchi wote ambao wanakidhi sifa na vigezo vya kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu katika wilaya yetu ya Nyasa. Kwa hiyo maandalizi kwenye maeneo yote haya yako vizuri, vituo, maeneo ya mipaka kama ambavyo tumepokea kulingana na GN, yote maandalizi yanaendelea vizuri. Sasa kubwa lililo mbele yetu kwa sasa kabla ya uchaguzi wenyewe kwenda kupiga kura tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024, ratiba yetu ambayo tunayo sasa hivi ni ratiba ya uandikishaji wapiga kura katika orodha ya wapiga kura katika maeneo yetu. Zoezi hilo linaanza tarehe 11, yaani linaanza kesho kutwa. Leo ni tarehe 9, tuna siku moja. Siku inayofuata tarehe 11 tunaanza zoezi la uandikishaji wa wananchi wote ambao wanakidhi sifa na vigezo kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Mimi nitakuwa wa kwanza nikiwa mkuu wa wilaya ya Nyasa, lazima niwe mfano. Kwa hiyo mimi asubuhi na mapema vituo vinapokuwa vimefunguliwa, na mimi nitakwenda kwenye kituo changu hapa kwenye maeneo yetu haya ya Likwilu, makao makuu ya wilaya hapa Kilosa. Nitakwenda hapa kwenye kituo chetu hapa ambacho tayari ninakifahamu. Nitakuwa pale na nitashiriki pamoja na wananchi wa maeneo, wakazi wa maeneo ambayo tunaishi pamoja. Nitashiriki katika kujiandikisha tarehe 11. Hivyo kwa namna ya pekee nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Nyasa waliokidhi sifa na vigezo vya kushiriki katika uchaguzi wa kuwachagua viongozi wetu tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 wajitokeze kwa wingi kuanza zoezi la uandikishaji. Zoezi hili litafanyika kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo mwisho wake itahitimishwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Ni imani yangu kwamba vijana wetu ambao wamekidhi sifa za kushiriki katika uchaguzi, walioko shuleni, walioko kwenye vyuo, shule nikimaanisha sekondari, waliopo kwenye taasisi mbalimbali tulizonazo na maeneo yetu, kwamba wote watajitokeza kwenda kushiriki kuandikishwa kwenye orodha ya wapiga kura ili waweze kupata fursa ya kuwachagua viongozi wetu wa serikali za mitaa ambao tutashirikiana nao kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo juhudi zinaendelea, hii ikiwa ni mojawapo. Tunakuhamasisha wananchi, tunatumia vyombo vya habari, tunatumia matangazo, tunatumia mabango, tunakuwa na mabonanza ya kuhakikisha kuhamasisha wananchi kuona kwamba wanashiriki katika zoezi hili muhimu la kitaifa la kuchagua viongozi